Hiyo ichukue hiyo rafiki yangu, tuondoke na nyingine. Wakati tunachukua hiyo, si tunakupa nyingine.
Morning Express.
Sasa unamkumbuka Angela Merkel, eh?
Kansela Angela Merkel.
Moja kansela ambaye amekuwa maarufu sana
sana. Huyu ndo kansela ambaye anatajwa alikuwa anaweza kukaa na Putin wakazungumza.
Kansela Angela Merkel.
Merkel.
Mwanamama ambaye alikuwa anatajwa kuwa shujaa pia.
Mwanamama shughuli, Shujaa.
Yani bonge moja la msemaji Ujerumani.
Huwa Wanamuita mwanamama wa Ulaya.
Na kweli Ulaya alikuwa anajua kuisimamia. Maana kwenye zile taarifa za wakati ule usipomsikia yeye, na alikuwa anaingia kwenye mizozo migumu migumu ile.
Tough negotiation.
Tough negotiation anaingia pale.
Alafu anaweka mambo sawa. Ulaya sasa hivi viongozi kama hawana.
Ndio nilikuwa nakuja kwako. Nini kinapungua kwa rafiki yetu ambaye sasa hivi yuko pale Ujerumani, Friedrich Merz, ambaye yeye anaonekana kuwa mkali sana na misimamo mizito, lakini hajafika kule ambako alikuwa Angela Merkel.
Kwanza unapozungumzia Chancellor Angela Merkel, unajua duniani kuna wale viongozi ambao wanaitwa viongozi wanawake, wanaitwa Iron Woman. Sawa, eh? Nitawataja watatu kwa haraka haraka. Kuna Chancellor Angela Merkel ambaye huyu mwaka 2007 kuna kikao ambacho kilichofanyika Bucharest wa Romania. Sawa, alisema hivi, jamani, mnapotaka kuwaingiza Georgia na Ukraine NATO, mnaenda kusababisha mzozo mkubwa zaidi wa kimataifa na wa usalama dhidi ya Urusi na kati yetu. Chancellor Angela Merkel anasema hivyo. Sawa, eh? Na kipindi kile alikuwa na Nicolas Sarkozy, alikuwa rais wa Ufaransa. Waliwaambia nchi za NATO, mnapotaka kuwaingiza Georgia na NATO ni kusababisha vita kubwa na Urusi. Chancellor Angela Merkel aliwaonya mwaka 2000 na ngapi? 2007, kikao cha Bucharest, Romania. Sawa, eh? Lakini tazama, huyu ni kiongozi ambaye ukimtaja alikuwa anaweza kuzungumza na Rais Vladimir Putin na kuweza kukaa naye kwenye meza mazungumzo na kuweza kucompromise dhidi yake. Sawa? Na inatajwa vile vile katika kipindi chake, kipindi yupo katika siasa za Ulaya, Ulaya ilikuwa imetulia. Sawa, ilikuwa ina ustahimilivu. Na nchi nyingi ukitazama Ulaya zilikuwa zinaweza hata ushawishi wake wa kisiasa na wa kiuchumi kuweza kuwa mkubwa dhidi ya mataifa mengine.
Mengine, okay.
Sasa hebu angalia sasa hivi Ulaya viongozi wakubwa, unazungumzia Emmanuel Macron, sawa, unamzungumzia Friedrich Merz, sawa, Ukaenda kule, of course Uingereza ipo Ulaya, lakini kwa sababu ni nchi ambayo inatajwa ilikuwa katika historia. Sasa hivi utamzungumzia wakina Keir Starmer, alikuwa Rishi Sunak. Uingereza kabla Rishi Sunak alikuwepo Boris Johnson, utazama. Tazama nchi za Uingereza na nchi nyingi ukitazama za Ulaya zimekuwa zikiongozwa na hiyo serikali za mawaziri wakuu. Sasa Ulaya vile vile kuna mtu anaitwa Viktor Orban wa Hungary. Waziri mkuu wa Hungary. Au ni viongozi ambao ukiwasikiliza misimamo yao imekuwa inatofautiana dhidi ya sera za Ulaya kuhusu masuala ya vita hata masuala mbalimbali ya kiuchumi. Sawa, eh? Okay, ukienda kule maeneo ya Mashariki ya Kati ambao of course Uturuki ipo Ulaya na huko Mashariki ya Kati utamkuta na Erdogan.
Okay.
Tazama. Sasa namna gani huyu kiongozi alikuwa anaweza kuzishape siasa za Ulaya?
Safi.
Katika mkataba kwa mfano ambao ulifanyika mwaka 2014 ambao unaitwa Minsk Agreement. Ulifanyika kule Belarusi. Ni Chancellor Angela Merkel aliongoza hayo mazungumzo. Tazama. Sasa huyo ni mwanamke wa kwanza. Mwanamke wa pili anaitwa Golda Meir.
Mama balaa.
Golda Meir huyu alikuwa ni Myahudi.
Yule balaa.
Of course huyu aliongoza miaka ile ya 70. Huyu Golda Meir, bwana Lupokela,
Huyu tuliotoka kumtazama mimi nimemshuhudia.
Umemshuhudia, of course.
Huyu mwingine nimemsoma.
Umemsoma. Sasa huyo Golda Meir anatajwa aliongoza vita maarufu ambayo inaitwa Yom Kippur War. Kwa siasa za Israeli anatajwa kwamba ni Iron Woman. Unajua Yom Kippur War kwa Kiyahudi unasema ni siku ya kuomba na msamaha, siku ya kutubu dhambi. Sasa huyu ndo aliweza kuyashinda mataifa 8 ya Kiarabu. Na huyu ndo ukitazama viongozi wengi wa Kiafrika miaka ile ya 50 waliweza kuadapt sera ambayo inaitwa kibuti. Unajua kibuti kipindi Wayahudi wanajenga taifa lao mwaka 48, David Ben Gurion alipotangaza uhuru wa taifa lao mwaka 47 kule two state solution, vita siku 6 mwaka 67 na vita Yom Kippur mwaka 73. Sawa, eh? Huyu Golda Meir Alizishawishi nchi nyingi kwa Wayahudi walikuwa na sera ambayo inaitwa kibuti. Kibuti maana ni vijiji vya ujamaa. Yaani kule wale Wayahudi walikuwa wanachukuliwa na wanakaa kama katika jumuiya. Katika nini jumuiya kwa lengo la kujenga culture ya Kizayuni.
Jumuiya ile.
Sisi huku Tanzania tukaja tukaiadapt ikaitwa vijiji vya ujamaa na kujitegemea, ambao Mwalimu Nyerere kuja akaichukua. Umeona? Sasa huyu mwanamama naye ukimtazama aliongoza vita kali dhidi ya Waarabu na aliwashinda. Kuna Yom Kippur War anatajwa. Ukienda kule Marekani, of course, Trump amekuwa akimkosoa sana Hillary Clinton. Alikuwa waziri wa mambo ya nje.
Ndio.
No, Hillary Clinton
Baadaye akaja akachukua masuala nani.
Of course, waziri wa mambo ya nje.
Lakini wewe nilichokuwa nazungumza hapa, unajua kwa nini tumemtaja? Yeye alikuwa katika mapambano ya masuala ya nyuklia, unajua kipindi kile. Huyu ambaye namzungumzia Angela.
Angela Merkel.
Jana nilikuwa naona bwana nani, unajua kuna yeye mtamasha muziki na nini anaendelea, jamaa kaingiza siasa, kansela huyu mpya. Na kusema kwamba pasipo Israel hata wao wenyewe hawawezi kuunga mkono chochote. Kwa sasa hivi Ujerumani ni
Na Israeli. Na
sasa ndio hicho kinanishangaza. Narudi kwako bwana, vipi tena?
Na Pokea leo nauliza maswali ya kimkakati sana. Kwanza sasa hivi duniani unajua kuna imeonekana kama kuna chuki dhidi ya Wayahudi sasa hivi Ulaya. Kama vile ambavyo kulikuwa kuna chuki dhidi ya Wayahudi katika karne ya 19, karne ya 18, maarufu kama kipindi cha antisemitism. Sawa, eh? Ambapo ilikuwa kipindi ambacho Wayahudi walikuwa wanauliwa kwa halaiki kule Ulaya.
Ndio.
Ambapo Adolf Hitler, kuna historia yote tunafahamu kwamba katika mauaji maarufu ya Holocaust aliweza kuwaua Wayahudi milioni 7. Sasa hebu fikiria, Hitler ndo aliwaangamiza Wayahudi. Wakawa wanaishi kwenye makambi huko Romania, Poland, Urusi, Ukraine. Sio, baadaye zikaanzishwa harakati za Zionism movement, wakasema jamani, sisi tutakufa, tunengo ni taifa letu. Sasa zile harakati ambazo dunia ilikuwa inawatetea Wayahudi karne ya 19 zimerudi harakati mpya za dunia kuweza kuwatetea Wapalestina kwenye karne hii ya 21. Sasa kuna mataifa ambayo yalichangia uanzishwaji wa taifa la Israeli, ambao hao ukitazama ndio wamekuwa wakiunga mkono.
Okay.
Marekani, Ufaransa, utazama Uingereza, hata Ujerumani wenyewe. Of course Ujerumani haipo kwenye
Mara ya kwanza hapa walikuja na kusema kwamba wanataka kuiona Palestina inakuwa free.
wanataka kwamba inakuwa free.
Lakini sasa inashangaza jana tena wanakuja.
Kwa nini ipo hivyo? Kwa sababu hawa Wayahudi wana nguvu kwenye uchumi wao. Yaani Wayahudi wamewekeza zaidi kwenye uchumi wao. Unajua ni watu ambao kutazama wana ushawishi kwa kweli. Huwezi kudeny ushawishi wao. Wamewekeza Ujerumani, wamewekeza Ufaransa, wamewekeza Uingereza, Marekani ndio usiseme. Makampuni makubwa yote teknolojia wanaongoza wao. Umeona? Sasa wao kutazama wana turufu dhidi katika siasa za Ulaya. Ndani ya Uingereza kwa mfano, kuna chama chama cha Leba. Sawa, Israeli Lobby Association. Wao kazi yao ni kulobi sera zote za Leba dhidi wanapowatazama Wayahudi. Huyu Keir Starmer wiki mbili zilizopita alisema kwamba yeye ni Mwashkenazi. Ashkenazi ni Wayahudi ambao walikuwa wanaishi kule Ulaya Mashariki. Walikimbia yale mauaji ya Holocaust. Kwa sasa huwezi kutenganisha siasa za Ulaya dhidi ya ushawishi wa nchi wa jamii ya Kiyahudi.
Haya bana, mimi nimeshangaa sana jana bana, na ndio maana nikakupitisha.